About money in the church and church with money, haikuanza sasa.
Yeah, hiyo najua.
It has been there, it will be there. It will never change.
I think yes.
Sasa ile kitu tuna focus nayo ni Waruinge amefanya kitu kanakuwa magnified, kanasemekana ni kanisa.
Yes.
And there is no organizational criminal activity. Hata wakati tuko Mungiki tungeshikwa, ulikuwa unaenda kustakiwa wewe.
Yeah.
Umepatikana na panga, umepatikana na rungu, umepatikana na kila kitu. Generalization ya kusema makanisa ya sasa ndio inafanya, inaitisha hii, inaitisha hii, inaitisha hii. That is where we go wrong. And that is where we will never be able to solve the problem, the societal problem. Maana the societal problem ni kwamba wewe umesota sana mpaka umeona the best way to get money, wacha nifungue kanisa.
Yes.
Kanisa, kufungua kanisa ni kufungua, ni kutafuta kanyumba, kuweka microphone, kuweka speaker na kuhubiria watu na kuwatabiria watu, which you can now, kama Habakkuk, you are able to see things scientifically na utaambia watu scientifically na watu watakuamini.
Yes. Yes.
Ushakuwa ordained by apostle.
Nimekuwa ordained na Apostle Waruinge.
Yeah.
So sikizeni jo.
And I know one day you will preach the word of God.
Yeah.
One day utasimama kwa pulpit hivi na one day utafanya watu wengi sana wa feel there is peace, there is hope.
Yeah, Ian, be ready.
Christianity,
Sinisahau.
the foundation of jina Christianity, it is not from Jesus himself.
Yes.
Christianity is the name coined by the people who hated him.
Yes.
So the foundation of the name does not allow you to become what you intend to become. Kwa hivyo Christianity was branded evil by the people who really wanted to be branded evil.
Yes.
Alafu sisi na sisi akina Waruinge, akina Ng'ang'a na akina wale wengine, because of our own evil platforms zile tumetoka.
Yes.
So whatever I will do, I will do in the name of God, but inside me is not God. Unanielewa? So na wewe hapa kuna podcast zako, badala ya kupoint Waruinge unasema hawa makanisa ya siku hizi.
Si hata makanisa.
Alafu sasa Waruinge atakuja namba 2.
Yes.
Baada ya kubrand makanisa, Waruinge sasa atakuja namba 2. Kama vile unaona Waruinge, kama vile unafanya alifanya, unaona alifanya, alikuwa.
Yeah.
So you have branded me instead of have started with me, umeanza na kanisa.
Okay.